Hebu leo tujaribu kuzungumzia mahusiano ya kimapenzi baina ya hawa watu wawili. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake ambaye ni Tanasha Donna. At the same time tutazungumzia mapenzi ya Harmonize pamoja na Sala Mzungu. Sasa nitaanza kwanza na mapenzi ambayo kwa sasa hivi yameonekana kutrend sana na yamekamata kinoma noma mitandao ya kijamii, yale ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna. Hawa watu wawili wanaonekana kupendana of course, na kila mtu ana appreciate hilo, na juzi juzi wameweza kutuletea kitoto wa kiume ambaye hadi sasa hivi bado hajapewa jina, na watu wengi sana wanatamani japo kumjua sura yake, lakini kwa namna moja au nyingine inaonekana bado wanatuandalia ni surprise kumwona mtoto. Sasa kitu ambacho nataka nikuzungumzia hapa kwamba hawa watu wanaonekana of course wana future katika maisha yao, kwamba one day maybe watakuja kuoana, kwa sababu tukumbuke kwamba katika birthday ya Diamond Platnumz, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kumwambia Platnumz kwamba sasa hivi umeshakuwa kijana mkubwa, sasa inabidi ufanye mpango ili uweze kuoa. Na Diamond Platnumz aliweza kumjibu mkuu wa mkoa kwamba yes, tumombe tu Mungu huyu mwanamke basi tuweze kumchukua jumla jumla, manake aweze kumuoa sasa, amchukue jumla jumla kutoka kwenye familia yake. Hayo ndio alikuwa maneno ya Diamond Platnumz kwamba yule yuko tayari kabisa kumwoa Tanasha Donna, na and of course watu wengi sana wanakisubiria hicho kitu Diamond aweze kukifanya, kwa sababu tukiangalia ile record ya Diamond au historia ya Diamond Platnumz huko enzi za nyuma, kuna wanawake wengi tu ambao wameshawahi kuwa nao lakini hakubahatika kuwaoa, na wapo wengine ambao waliweza kumzalia kabisa akiwemo Zarina Hassani, lakini pia Hamisa Mobetto. Wote waliweza kuzaa nao watoto lakini hawakupata fursa au chance ya kuweza kuwaoa. Sasa maybe huyu Tanasha Donna anaweza akapata hiyo fursa kwa Diamond Platnumz kutokana na upendo ambao wanaonesha kila siku na jinsi ambavyo wana act kwenye jamii. Sasa hayo yalikuwa ni mapenzi ya Diamond Platnumz. Hebu tuje kwenye mapenzi ya Harmonize na Sala. Harmonize bwana ni mtu fulani hivi ambaye hana skendo. Yaani Harmonize ni mtu fulani ambaye yani ni vigumu sana kusikia kwamba leo ameruka na huyu, kesho ameruka na huyu. Yaani skendo za wasichana na nadhani hiyo kwake hana. Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wameweza kumsifu Harmonize kwamba ni mwanaume ambaye katulia, ni mwanaume ambaye anampenda mpenzi wake, na hivi karibuni wameweza kuhalalisha ndoa kwamba wenyewe wameweza kufunga ndoa, ijapokuwa watu wengi sana hawakwenda kwenye hiyo ndoa kwa sababu ilifungiwa kule Italy na ilikuwa ndoa ndogo tu, japokuwa sasa wenyewe wanasema kwamba yes, ile ilikuwa ni ndoa kabisa, na sasa hivi wanasema wenyewe ni mke na mume, sio tena wachumba. Sasa hawa watu wanaonekana kupendana sana. Sala ameonekana kutulia sana na Harmonize, at the same time Harmonize anaonekana kutulia sana na Sala wake mzungu. Harmonize bana, katika interview moja ambayo ameshafanyiwa anasema kwamba Sala bwana ni mtu ambaye anampenda sana, alafu anasema kwamba anawa appreciate sana wazungu kwa sababu wenyewe wakishapenda mtu wamependa. Sasa hana haja tena ya kuanza kuzunguka zunguka huko na kule kutafuta wanawake ambao wanaweza kwa namna moja au nyingine kumsumbua kichwa chake. That's why ameamua kutulia kwa Sala. Hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize kupitia interview ambayo alifanyiwa. Kitu ambacho kimekuja kushangaza sana watu wengi ni baada ya Harmonize kuweza kuperform mbele ya Rais John Pombe Magufuli, na Magufuli akamwambia kwamba anatamani siku moja Harmonize awe akagombee ubunge katika jimbo la Tandahimba. Sasa hiyo story iliweza kutrend sana na watu wengi sana waliweza kujiuliza kwamba kwa nini Rais John Pombe Magufuli ameamua kumwambia Harmonize kwamba anatamaniwa kwamba siku moja aende akagombee katika jimbo la Tandahimba awe mbunge moja kwa moja. Sasa watu wakasema maybe ameona spirit ya kisiasa iko ndani ya Harmonize kutokana na ule wimbo ambao Harmonize ameuimba ile Kwangwaru Remix ambayo inamuonesha jinsi gani ambavyo anamsifia Rais John Pombe Magufuli kwa kazi ambazo anazifanya kuhakikisha kwamba nchi yake inafika sehemu fulani ambayo ni imara zaidi. Sio kesi, ila sasa baada ya hilo neno kuenea sana kwamba Harmonize anatakiwa aende akagombee au Harmonize ameombwa na rais kwamba anatamaniwa siku moja aende akagombee katika jimbo la Tandahimba, basi bwana Sala kupitia page yake ya Instagram akaweza kuposti picha alafu akaandika Mrs Mbunge. Hapa sasa ndo wabongo wakachaluka bwana.
Aisee, Sala tena ameshaanza kujiita Mrs Mbunge hivi na hivi, mambo mengi sana waliongea, lakini Sala ndo hivyo kashasema kwamba yeye ni Mrs Mbunge, kwamba tayari anamtabiria mume wake kwamba one day maybe atatekeleza lile neno ambalo kalisema rais kwamba aende akagombee kule katika jimbo la Tandahimba, na Sala anaonekana ameappreciate sana hilo neno, alafu pia amefurahia mume wake kupewa dhamana ya kwenda maybe kugombea kule one day akawe mbunge wa jimbo la Tandahimba. Of course hicho kitu kiliweza sana kuzua gumzo. Hebu turudi kwenye mapenzi sasa, kwenye mahusiano, kwamba inavyoonekana kwamba Sala anampenda sana Harmonize. At the same time Harmonize anaonekana kumpenda sana Sala, kutokana na watu hawa hawana skendo, watu hawa yani wametulia. Of course mapenzi yao wametulia, watu hawafuatilii sana, watu hawaongei sana kuhusiana na mapenzi yao. Ni tofauti na ambavyo iko kwa Diamond pamoja na Tanasha Donna. Diamond na Tanasha Donna ni mapenzi ambayo wanaonekana wako katika yani social media sana, yani mapenzi yao yako katika social media, kila kitu kinajajiwa kule social media. Watu wanasema hiki, watu wanasema hiki, watu wanasema hiki, yani maamuzi ya wapenzi hawa inakuwa ni Instagram. Sasa kitu hicho hakipo kwa Harmonize na Sala. Sasa Watanzania ni kwa nao makini sana, hasa kwenye social media. Of course ukiweka maisha yako kwenye social media kila kitu unahisi kitaenda sio poa. Ukiweka maisha yako private, basi kila kitu chako kitaenda poa. Ndo mapenzi ambayo yanaonekana kati ya Harmonize au tofauti uliopo kati ya Harmonize pamoja na Diamond katika issue nzima ya mapenzi. Nini comment yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether We Can? Hebu shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kama kawaida. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa wewe ambaye ni mgeni katika hii channel. E bwana, tukutane tena muda mwingine endapo Mola Allah akijalia. Hala.